Maana swali lako hili.
Mimi kama kawaida ni nyundo.
Nyundo.
Mimi na hofu na Mwenyezi Mungu. Kiongozi tumemweka sisi. Klabu ya wanachama na mashabiki.
Bas.
Sasa kwa nini niseme? Mbona na hoji mengi? Niliuliza rais wa heshima alimpa nani wanachama ililetwa kwenye kikao.
Uliuliza kwenye mkutano?
Sasa kwa nini siulize? Mzee Mwenda utaharibu. Mimi nauliza hata kwani siongea mimi nisikiza zote bwana.
Wakakuzuia.
Si machawa ndio wanaoharibu. Kwani mpira wa bongo unachoharibiwa ni machawa tu. Machumi ya tumbo basi. Hawana uchungu yani na vilabu hivi. Kuna watu wako kwamba tumchague huyu mradi kanipa 100,000, kanipa simu. Basi ili liendelee kulafu naenda uwanjani. Mimi siko hivyo, sihitaji chochote, mimi nachotaka flat.
Mzee Mwenda, kwenye kundi lako mpo wangapi?
Nani? Kundi la nini?
Kwenye kundi lako, yani watu ambao unaamini wana uchungu kama wapo wangapi?
Wapo wengi tu.
Sasa mbona unaonekana peke yako? Ndio swali linaloonekana hapa. Huwa mnahoji?
Ndio maana hao ni machumia tumbo. Mimi situmii tumbo. Mimi ni Muislamu, ni Yusufu. Nitakunyoshea kidole, nitakwambia hutaki iache Simba, watakuja watu. Mimi nasema msimamo, walimpa Mo Arena, ilishirikishwa kwenye kikao, nimeuliza. Wanachama tuliamua. Hii klabu ya wanachama ilipelekwa wanachama waamue. Aliyenunua uwanja ni nani? Mimi nauliza vitu ambavyo ni vya kweli.
Rais wa heshima.
Sasa yale machao ni kujipendekeza, lionekana hili nzuri. Mimi sina kiongozi yote, hata namba yake ya simu sina, na namba ya Mangungu tu.
Bas, na
Basi ndio mwenyekiti ambaye ana dhamana yetu na klabu.
ndio mnayemkubali.
Sisi ndio tunatakiwa tumuunge mkono na wajumbe wote wale wa bodi. Sasa wale wajumbe wote wamemezwa, wako upande wa tajiri, sio kwa klabu. Ndio tunachokosea kitu kidogo sana. Ila namshukuru waziri wa michezo, hakuna analomshinda. Yote tuamwambia ukweli.
Na bodi si bado haijavunjwa ile kwenye huo mfumo mpya ambao mnautaka.
Ninachokuambia, waziri wa michezo yupo Paulo Makonda. Jambo haya hata kubali vitu hivi, sisi tunampelekea ukweli. Nampigia namwambia mheshimiwa, kuna 1 2 3 nakwambia. Ndio maana alipokuja haujasikia tena Simba inadai, umesikia? Umeona kipindi kuingia tu Simba ilivyocheza. Kwa hiyo kuna vitu vichache na sisi wenyewe. Sio mtu adui anatoka mbali useme kwamba si Yanga ananua mechi si nani. Hapana, adui ni sisi wenyewe. Kuna mijitu ni michawa kwa ajili ya kulinda maslahi ya tajiri na matumbo yao.
Kwa hiyo
Basi sio club.
kumbe Yanga huwa hawawanunui bwana.
Hapana, ni sisi wenyewe. Mchawi anatokea ndani yako.
Jefu.
Hatoki nje akaingia ndani yako. Anajuaje siri zako?
Unasema?
Unatoa nyewe wenyewe ndani mnapeleka nje.
Kumbe mlikuwa mwanunui bwana.
Simba tu. Ujuli mzee Mwenda mimi nampenda. Hapakagi mafuta.
Unanielewa hiyo?
Yaani kama angekuwa kwa mashabiki.
Kama Simba tungekuwa tunanyoka, tusiwe si hivi na hivi kupepesha kama maneno, Simba ingekuwa ni ya moto. Lakini sisi wenyewe wanaenda, unajua twende kwa huyu, twende kwa huyu. Sasa kumbe wepesi. Haya, shika hii.
Sawa. Tunakushukuru ambao unashiriki na sisi, na nimeona ujumbe pia kwake Abdul Maleba anasema Brain Abdul hapa kutoka Dodoma, Selemani apewe tu muda wakati kashacheza kule Zanzibar, Singida na kwaje leo tumkatae. Lakini ni kukumbushe tu bwana Jeff Master kutoka Vodacom Tanzania.
Yeah.
Ufunguzi huu ni mfano na unaweza pia kubadilishwa kulingana pia na users cases tofauti tofauti.
Yeah.
Hivi mnamkumbuka yule bwana ambaye alikuwa anakwangua kwangua zile vocha kwa ncha ya funguo, anakwaruza kwaruza na kwaruza kwaruza, namba zinafutika, anaanza upya, jasho linamtoka.
Mpaka kuna mshikaji wangu anaitwa Kidi Kidume.
Kidi, yuko tabia yake.
Yuko Makongo pale Saruni. Alikuwa na tabia so nani funguo kijiti. Au anaenda kwenye simenti ile.
Kijiti au anafuga kuche hivi ndefu.
Angalia, anaenda kwenye simenti pale. Anakwangua kwenye simenti, unakuta mpaka namba zile zinafutika. Cheki anavyohangaika kumulika na tochi kuziangalia hizo namba.
Sasa hiyo ni story ya zamani. Sikia, hii ni habari njema. Siku hizi bwana hakuna kukwangua tena. Kila kitu kipo mkononi mwako kupitia M-Pesa. Unataka bando la internet? Unataka dakika za kupiga simu? Unataka SMS? Au unataka kuongeza salio? Vyote hivi pia unavipata chap chap moja kwa moja pia na muda wowote popote pale ulipo, uwe kazini, uwe mtaani, uwe kitandani, hata pia kwenye gari ambalo lipo na mwendo kasi. Nini cha ukifanya? Tumia M-Pesa tu kuweza kurahisisha maisha. Hii ndiyo ambayo sehemu tamu zaidi ya kuweza kununua kupitia M-Pesa app. Hata kuangalia pia salio ni rahisi sana. Pale pale kwenye M-Pesa app unamaliza pia mambo yote. Kwa hiyo sasa tuachane na mambo ya kukwaruza kwaruza. Wajanja tumeshahama, tunatumia M-Pesa. Chukua simu yako kwa sasa, fungua M-Pesa app, nunua bando lako, ni rahisi mno na ni haraka na poa zaidi. Na unaweza pia kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Vodacom, pamoja tunaweza. Bwana, usajili wa Yanga Afrika unaendelea kwa sasa, na nimeona pia maoni watu hapa, wajumbe wakawa wanasema, oh, mbona watu wanaobeza usajili nini na nini, Yanga ametangaza mwingine.
Ndio.
Huyu aliyomtangaza ni Eric Mwijage.
Yeah.
Ni winga huyu.
Familia.
Kulia kushoto inside 10 katoka KMC iliyoshuka daraja.
Yeah.
Ama tuseme Eric Mwijage ameshusha KMC, ila KMC imeshuka, yeye hajashuka, ameenda Young Africa.
Ndio. Hajashuka. Alafu Eric mimi ninachomkubali ni usimata aliyokuwa nao. Tukumbuke Eric Mwijage alikuwa anatumikia Kagera. Kagera anashuka daraja ndo anakuja KMC.
Kagera Sugar of course, yes, yeah. Acha bwana. Kagera ameshuka daraja, amekuja KMC.
Daraja anakuja KMC. Mimi nimemfuatilia sana.
KMC imeshuka daraja, anakuja Yanga.
Daraja anaenda Yanga. Yaani kushuka kwa timu.
Yanga atashuka daraja, ataenda Azam. Au
Kushuka kwa timu sio kwamba mchezaji anashuka kiwango.
timu.
Tumeshuhudia mechi, tumeshuhudia timu kibao ilikuwepo, kuna timu tuliocheza nao Yanga kwenye nusu finali ilikuwa inaitwa Marumo Galaxy. Si ndio?
Wakati ule
Wakati ule. Na kuna wachezaji baada ya kushuka daraja, wachezaji kibao tu wametoka mle, wamechezea kwenye vilabu vingine. Timu ni timu na mchezaji ni mchezaji.
mchezaji, yes.
Wanaweza akawa anatumikia timu yake vizuri, sema wenzake wakamfanyaje? Wamemwangusha au mfumo wa taasisi ya ile timu.
Of course.
Lakini Eric Mwijage ni mchezaji mzuri sana na naamini alipokuja pale Yanga ataperform vizuri. Usajili wa Yanga, anarudi kwenye swali lako la msingi. Usajili wa Yanga watu wanaobezi kwa sababu ikifika dirisha la usajili huwa Yanga apewagi kipaumbele kuhusu kwa wachezaji. Lakini baadaye panapoanza msimu huwa yani hata wachambuzi wengi Yanga ikiwa na sajili, sidhani, sijawahi kuona mchambuzi yoyote anakuja anaipongeza Yanga kwamba huwa aliyomleta ni mkali, huwa Yanga mchezaji anakuja kuonekana uwanjani kama usajili wa Maxi Mpia Nzengeli. Anakuja Yanga, sidhani kama kuna mchambuzi mmoja alikuja akamtolea pongezi. Kila mtu alikuwa anasema wanaita wachezaji hawajulikani, wanaleta wachezaji Yanga atolewe msimu inakuwaje? Lakini baada ya ligi inapokuwa imeanza ndio Yanga wanaanza kujua engineer apewe maua yake, uongozi wangu upewe maua yake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu uongozi wa Yanga huwa wanaenda mdogo mdogo, yani wanatuliza akili. Huyu mchezaji ndio mleta atatusaidia nini? Atafanyaje? Ulikuja usajili wa Mudathir haya basi.
Of course.
Wameachwa na Sure Boy. Wako walikuwa wanafanya mazoezi, nadhani ilikuwa ndo kabla hajasajiliwa wanafanya mazoezi ya chini chini, wakawa wanafanya mazoezi na Simba Bunju.
Simba hiyo.
Watu wakasema wachezaji wameachwa na Azamu, hawana nidhamu, watu nini, wamekaa nje ya muda bila kucheza mpira, Yanga wanaenda wanakota. Lakini mpaka sasa hivi tukiongelea Yanga kwenye mafanikio, Mudathir haya basi huwezi kumweka pembeni. Na alionyesha kiwango kizuri, aliweza kusaidia Yanga.
Lakini huwezi kuwa na doubt na Mudathir kwa kuwa ashatoka timu ambayo yeye mwenyewe kwa prove Azam.
Kwa hiyo kwa usajili yeah. Sasa watu walikuwa wanamuita kama mzee.
Umeelewa?
Yaani kwamba umri wake yeye na Sure Boy washakuwa mafaza. Na mtu yoyote wa Yanga. So mimi hata mwenyewe nilikuwa ule usajili mwenyewe binafsi na doubt, Mudathir haya msimu aliocheza kweli hizi misimu yote anakuja Yanga anakuja kuonyesha kitu gani?
Una doubt.
Lakini Mudathir yule sio alikuwa anacheza Azam mpaka sasa hivi. Aliumia tu hapa mechi kama tatu.
Katikati pale.
Lakini alikuwa anaimba Mudathir angekuwepo hii mechi hii namba 8 angetucheza hivi. Kwa hiyo mimi naamini usajili wa Yanga anaofanya wako clear kabisa.
Okay, sajili 4 mpaka sasa zimetangazwa, wote wazawa.
Yeah.
Tutegemee makubwa zaidi.
Makubwa zaidi kwa sababu na unajua Brian, sisi hatutaki kukubali vya kwetu. Kwa nini ninavyokuambia? Unaona kama Chuga kama angekuwa anatoka labda AS Vita, labda angekuwa anatokea labda tuseme angekuwa anatokea Rwanda. Yani angekuwa naimba kwa sababu Chuga ukimwangalia na nani Okelo.
Ama kama Budo alivyotoka Zambia vile, Joshua Mutale.
Yani lakini sisi vitu vya kwetu tunakuaga tuna atuvipi samani. Lakini ukimwangalia Chuga Boy na Okelo uchezaji wao utakuja kuniambia itakuwa mapacha hao watakao kuwa naimbwa.
Sasa sawa, na kwenye issue ya Yanga of course jana wamefanya issue ya medical check up ambayo walifanya jana, na kwenye zile video ambazo tulizishuhudia mojawapo ilikuwa ni Shwaboy Babu Kaju atakuwa sehemu ya kikosi kwa msimu unaofuata.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Nimeona pia urejeo wa Dennis Nkane, naye yupo kwenye kikosi, lakini wachezaji ambao taarifa nilizonazo Faridi anaondoka kwenye kikosi.
Yeah. Yeah. Sasa hii ni uamuzi mzuri.
Faridi anaondoka.
Na mimi kwa kuondoka Faridi, mimi napenda kupongeza uongozi wa Yanga.
Uongozi.
Acha wamwachie na katafute changamoto, wasiache kumbanabana pale na katafute timu, kwa sababu timu ambazo kwanza kwenda kuitumikia Faridi zipo kibao. Zipo kibao.
Sawa. Lakini Azam pia hapo jana walitangaza usajili wa raia mmoja kutoka Ufaransa anaitwa Dovan Makoma akitokea Birkirkara ya ligi kuu ya Malta. Kwa hiyo huyu naye ameingia kwenye kikosi hicho na huyu ni kiungo kwa hiyo ambaye anaenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chake. Kwa hiyo idadi ya wachezaji wa Azam kama sio mchezaji wa sita wa saba, wa saba wa kigeni wote wametangazwa.
Wa saba nadhani. Wa kigeni ya.
Hii reshuffle hii inaitwa.
Ya.
Eti Shafi.
Mimi kwa Azam napenda.
Unapenda.
Napenda wasajili, napenda wasajili. Hii ligi nzuri.
Okay. Kwa msimu ujao maana tegemea ushindani. Kama Azam anafanya hivyo vuta vizuri maiki. Azam anakuja kushindana ama yale yale. Umetishwa kwanza na sajili zake.
Hamna, kila mwaka inakuwa hivi hivi. Kila mwaka Azam ndo kawaida yao. Wanasajili wachezaji 7 tena wenye majina haswa, lakini msimu ukianza ndo maji na mafuta yanapojitenga.
Saba. Amejitenga. Bwana Singida amewasili kule Rwanda, Simba naye amewasili Rwanda.
Tutegemee makubwa, maana pre-season ni timu zote mbili zimesema zinajikita kule, baada ya hapo zitarudi tena huku kwa ajili ya kuendelea na Simba Day na wengineo. Tutegemee mnyama akichukua kombe la saba, maana ndo kashinda mara nyingi zaidi, mara sita.
Kocha wangu kwanza anipa jeuri.
Steve Barker.
Nilisikiliza interview yake akasema ameenda kushindana. Ameenda kushindana kuchukua ubingwa. Sio kwenda pale kwa ajili tu ya kutengeneza timu peke yake. Ni kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu Simba kikosi cha ubingwa tunacho. Tuna kila aina ya mchezaji pale Simba ukijumlisha na ambao wamesajiliwa, tena tumesajili material za kizawa ambazo ziko matured. Sio kama chakatu chaka za Yanga za kuchukua mchezaji ana goli moja, striker ana goli moja enda Yanga. So hatupo hivyo.
Enda Yanga.
Tumechukua wachezaji matured wa kizawa. Mtu ukimzungumzia Kelvin Nashon, kila mtu anamjua, anajua uwezo wake. Kiungo mkabaji mzuri kabisa. Ukimzungumzia Nathaniel Chilambo, kila mtu anajua uwezo wake. Lakini sasa watu wengine Mihambo wenyewe watu wengine hawamjui. Na ukimfuatilia msimu uliopita ana goli moja tu na alikuwa anzi mbele ya Mgunda.
Tunarudi hapo, dakika za nyongeza ndizo ambazo zinazofuata.
Dakika za nyongeza kwenye Kipenga Xtra.
Yes, dakika za nyongeza ndizo ambazo tunagusia hapa. Hii ni Kipenga X, East Africa Radio na East Africa TV. Mpata nafasi ya kumsikiliza hapa Kochi Mwenda, bila kusahau pia of course Shafi kwa hapa pamoja na Jofu, shabiki wa Yanga Sports Club. Dakika za nyongeza tugusie issue nzima ya kikosi cha Kombe la Dunia, kikosi bora kimetoka.
Kimetoka siku kuamkia leo.
Una doubt yoyote kwenye kile kikosi na ni nyota gani ambao wapo?
Nimecheka sana hiki kikosi. Golini ipo Vozinha.
Vozinha.
Cape Verde.
Cote d'Ivoire. No.
Cape Verde.
Cape Verde. Of course.
Mabeki kulia Pedro Porro, Spain, Cucurella, Spain, Lisandro Martinez, Argentina, pamoja na Dayot Upamecano Ufaransa. Viungo ni Rodri, Spain, Jude Bellingham, England, pamoja na Michael Olise wa Ufaransa, afu washambuliaji ni Kylian Mbappe Ufaransa, Haaland Norway pamoja na Messi Lionel. Sasa kwenye hiki kikosi kuna wachezaji wawili wameshinda tuzo lakini si waoni.
Waoni
Kuna golikipa bora mashindano Unai Simon hayupo. Lakini pia kuna mchezaji bora kijana wa mashindano kwa maana Pau Cubarsí, wote hawapo.